Mtazamaji, ni saa 12 na dakika 58, kumaanisha kwamba imebakisha dakika 2 kabla ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Moja kwa moja kutoka hapa katika chumba cha matangazo kwenye upeo wa TV47 tuna taarifa kemkem ambazo tumekuandalia usiku wa leo na ambapo nitakuwa na kupasha chini ya dakika 30. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamai. Kabla sijakupasha mengi zaidi, wacha tupate yaliyomo. Yaliyomo kwenye upeo wa TV47. Polisi waanza kuchunguza dakika za mwisho za wakili Kyalo Mbobu aliyeuawa kwa risasi jana usiku alipokuwa akielekea nyumbani. Familia yake yaomboleza kwa huzuni huku wakiwataka polisi kuchukua hatua za haraka kuwakamata wauaji wake. Tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC yaituhumu ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP kwa madai ya kuingilia vita dhidi ya ufisadi. EACC yadai kesi nyingi za ufisadi zimefutwa na ODPP tangu mwaka 2013.
I, William Samoei Ruto.
Na serikali ya Kenya Kwanza yajivunia mafanikio miaka 3 baada ya kuchukua uongozi. Je, serikali hii imetimiza matarajio ya Wakenya? Kwa hayo na mengine mengi, mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PaulKirobi. Mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamae. Tuandamane hadi tamati. Familia ya wakili Kyalo Mbobu inalilia haki huku wakikashifu vikali mauaji hayo ya kinyama. Familia hiyo imetaka asasi za usalama kufanya hima na kuwakamata wote waliohusika na mauaji hayo, huku wakimwomboleza marehemu Kyalo kama mtu mpenda amani na mpenda familia. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Biwi la simanzi na upweke limetanda katika boma hili katika eneo la Maiani, kaunti ya Makueni. Familia hii inaomboleza kifo cha wakili Matthew Kyalo Mbobu aliyeuawa kwa kupigwa risasi katika barabara ya Lang'ata siku ya Jumanne wiki hii.
Alikuwa na alama za risasi kadha, hatujajua ni ngapi bado kwa sababu postmortem haijafanywa bado. Upande wake wa kulia, wa shingo, upande wa kulia, wauni walivunja kioo cha gari yake, na hapo ndipo walipata nafasi ya kupenya ndani na kumpiga risasi.
Familia hii imejawa na hasira, wakijiuliza maswali mawili tu: ni nani aliyemuua Kyalo na kwa nini? Wanachotaka ni majibu.
Na nimeomba serikali inisaidie kwa hii mambo.
Marehemu Kyalo alikuwa mtoto wa pili katika familia hii na anakumbukwa kuwa mtu aliyejali maslahi ya familia yake na aliyependa sana jamii yake.
Tuko na huzuni sana na tunazidi na kuappeal kwa serikali. Sio vizuri watu wa maana, watu wa kutumainiwa kuumizwa na kuangamizwa bila sababu. Hiyo ni jambo la kuhuzunisha sana.
Kwa familia hii, marehemu Kyalo hakuwa tu mwalimu na wakili mashuhuri, bali pia mzee aliyekuwa na ndoto za kufanikisha pamoja na nyota iliyong'aa na ambayo kwa kisa cha kutamausha ilizimwa kwa bunduki mnamo tarehe 9 mwezi huu.
Kyalo Mbobu alikuwa wakili wa kutumainiwa. Amefanya kesi nyingi miaka mingi kama miaka 37, na amefanya even landmark cases. Kyalo hata aliandika kitabu cha The Law of Evidence.
Kama mzazi tumehuzunishwa sana kwa sababu mtoto akitia bidii na hana ripoti yeyote ya kuwa alikuwa mtu mbaya, tunasikia huzuni kwa sababu huyu ni mtu ambaye alikuwa na msimamo. Hakuna siku moja alisemekana alikuwa ametenda mabaya.
Kilio cha haki kinayumbisha anga la boma hii, wanafamilia wakitaka serikali na idara husika za usalama kufanya uchunguzi haraka upesi ili kubaini yaliyojiri hapo jana jioni. Elizabeth Atieno, TV47.
Ni taarifa ya kuhuzunisha. Kwingineko ni kwamba idara ya DCI imeanzisha uchunguzi wa kina kuhusu mauaji ya wakili mashuhuri Kyalo Mbobu aliyeuawa kwa kupigwa risasi Jumanne jioni katika barabara ya Magadi na watu wasiojulikana. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba majasusi wameanzisha rasmi kuchunguza simu ya marehemu ili kupata data ya mawasiliano yake ya simu.
Ni mauaji ambayo yamewaacha wengi vinywa wazi. Mauaji ya wakili Mbombu yakiwaacha wengi na maswali chungu nzima, huku wakitaka kujua kiini na wahusika wa mauaji hayo ya kinyama.
Saa 11:30 ikielekea saa 12 nilisikia kitu kama milio ya risasi, nikadhani ni watu wa pikipiki wale wanaweka exhaust, unaona. So sikushughulika nayo, unaona. Mimi nikaendelea tu na shughuli yangu, nikadhani ni kitu tu kawaida tu. Baadaye hapo ndio jamaa wengine walikuja huku wakasema, bana jamaa amegongwa risasi pale na mko huko nyuma.
Wapelelezi nao wakianza rasmi uchunguzi kutegua kitendawili cha mauaji ya wakili Mbombo Kyalo ambaye aliwahi kuhudumu kama wa jopo la kusuluhisha mizozo ya vyama vya kisiasa, pia mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Katika taarifa iliyotolewa Jumatano mchana, idara ya DCI imesema kuwa wataalamu kutoka kitengo cha mauaji cha DCI kwa ushirikiano na wanasayansi wa maabara ya kitaifa ya uchunguzi wa kisayansi walikagua eneo la tukio na kukusanya ushahidi muhimu utakaosaidia katika uchunguzi. Aidha, mauaji hayo yametikisa tasnia ya wanasheria huku wanawakili na chama cha wanasheria nchini wakiitisha uchunguzi wa haraka katika mauaji ya wakili huyo tajika. Kulingana na baadhi ya watu walioshuhudia tukio hilo, gari lake marehemu lilionekana likiendeshwa kwa kasi ya wastani na kisha kuonekana kusimama kutokana na msongamano wa magari kabla ya watu waliokuwa kwenye pikipiki kumvizia na kumfyatulia risasi kadhaa na kumuua papo hapo.
Nikaendelea na shughuli yangu. So ile wakati ya kufunga kazi sasa, nilikuwa nazunguka huko kwenye main gate, ndo nikaona watu wamejaa huku, unaona. So kwenda kuweka vitu zangu ndani, kuondoka hivi, nikaona jamaa amegongwa risasi hapo kwenye gari. Wakati hiyo jam ilikuwa kidogo, ilikuwa kitu kama 30% inasonga, 30% inasonga.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.
Asante sana Samira Mohamed kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba polisi katika kituo cha polisi cha Juja wanachunguza mauaji ya Rose Muthoni aliyeuawa Jumamosi. Inadaiwa kuwa mumewe alimdunga kisu kifuani mara kadhaa baada ya mzozo wa kinyumbani. Aidha, imefichuliwa kuwa katika mzozo huo mfanyakazi wao alijaribu kuwatenganisha, lakini mumewe Rose akamgeukia na kumdunga kisu mkononi. Baadaye bwana huyo alichukua mtoto wake na kutaka kumtupa kutoka kwenye roshani, yani balcony, lakini mfanyakazi huyo alimuokoa mtoto huyo na kisha mwanamume huyo mwenye ghadhabu akajirusha kutoka kwenye roshani. Kwa sasa mwanamume huyo anapokea matibabu katika hospitali ya Thika Level 5 huku mwili wa Rose ukihifadhiwa katika makafani ya Montezuma.
Muuliza Tracy, niambie ni nini iliendelea. Akaniambia mam, Mso aliingia akiongea na simu. Na akiongea na simu akakuja kama amepita na ni Baba Vina alimfungulia. Akikaa kidogo akakuja kuniita, akaniuliza Tracy, visu leo umeweka wapi? Visu leo umeweka wapi? Tracy akamwambia, sasa msichana akinielezea vile alinielezea, ati visu nimeweka tu kwa vyombo mam. Akamwambia sizioni. Sasa akamwambia hakuna kwa vyombo. Mso akarudi kitchen, msichana na yeye ameamka afuatane na yeye, akaangalia hizo visu anasema zenye haoni na penye haoni ndipo aliweka. Tracy msichana haya, Mso alifika mbele ya kitchen. Tracy amemfuata nyuma. Alisikia sauti ya bwana, I don't care. Akasikia Mso amemwambia pigia mam. Pigia mam kama huniamini. Juu hata hiyo simu nimeingia nayo nikiongea, nilikuwa naongea na mam akiniuliza kama nimefika, na ndiye ananiuliza kama Vina kwa aje, juu tukiwa kwa job ulinipigia ukaniambia mtoto ni mgonjwa, na niliambia tulikuwa tuna mama hapa, na nilimwambia unaniambia mtoto ameshikwa na homa. Sasa ndio huyu alisikia I don't care, na ni kwa sauti, akasikia sauti nyingine tena, Akimwambia pigia mam, akamwambia I don't care tena. Sasa ndio Tracy akifika pale alipata tayari huyu ako chini na mso ako chini na bwana ameshika visu mbili, ni kumdunga anamdunga.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba tume ya kupambana na ufisadi inataka kuwezeshwa pakubwa kwa kupewa mamlaka zaidi ili kupambana na ufisadi, wakilalamikia pakubwa kutohusishwa na afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma wakati wa kuondoa baadhi ya kesi walizofanyia uchunguzi mahakamani. Wakijitetea mbele ya kamati ya Seneti kuhusu uhasibu wa fedha za umma, mwenyekiti wa EACC David Oginde amekabiliwa na maswali ya maseneta kuhusiana na kuondolewa kwa kesi 18 ambazo ziliwahusisha wakuu wa kaunti ambazo pia zinahusiana na ubadhirifu wa fedha za umma. Maseneta wakishangaa iweje kesi zinaondolewa bila hata uchunguzi.
Column 1, 2, 3, 4, that EACC is never consulted. Gentlemen, don't you think we are having a problem? I mean, how can we run the country, especially on this area of war against corruption, so casually, in a very casual manner like this? So me, I want you to be very candid to us, because Constitution's chairman, Constitution is a living document. If it's not serving the country, we can amend it.
Indicated that if EACC needs to be given powers to prosecute so that the effectiveness on the fight against corruption can be achieved, so be it. Because now even I'm being sympathetic and empathizing with you, CEO and the chair, when Senator Wambua asks you what is the reason. Yet in your action, you have said it was not consulted. So you don't even know the reason why this matter was withdrawn.
Happened on 13th of February 2023. 1 year down the line, the matter was entirely withdrawn by the DPP. So now that is the scenario we have. When we present a case the first time, there is sufficient evidence in court as per the decision of the DPP. But as the case goes on, the DPP withdraws charges against one individual and then later decides to withdraw charges against the whole group. So in most of these cases, that is the scenario. So unless you want us to clarify.
In such a case, what is supposed to be the recourse? Does it mean then that witness goes scot-free? Yet in your view, he was culpable.
Of course, if once charges are withdrawn against a suspect under Section 87A of the Criminal Procedure Code, that person is set free immediately.
Tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba muungano wa wahadhiri wa vyuo vikuu nchini UASU umetoa notisi ya siku 7 ya kuanza kwa mgomo wao. Muungano huo umetishia kusitisha shughuli za masomo katika vyuo vikuu vya umma kote nchini iwapo serikali haitatekeleza kikamilifu makubaliano ya kurejea kazini kati ya chama hicho na serikali. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari, katibu mkuu wa UASU Constantine Wasonga ameeleza kuchelewa kwa serikali kutekeleza malipo chini ya makubaliano ya kurejea kazini ya mwaka wa kifedha mwaka 2025/26 yanayofikia jumla ya shilingi bilioni 2.73 pamoja na makubaliano mengine licha ya mikutano mingi na mawasiliano rasmi ya malalamishi. Wasonga amesema kuwa muungano huo umejaribu njia zote za mazungumzo bila mafanikio. Muungano huo unawakilisha wahadhiri wa vyuo vikuu umelishtumu jukwaa la mashauriano la Baraza la Vyuo Vikuu vya Umma na serikali kwa kukiuka makubaliano hayo baada ya majadiliano ya kina.
Today we are issuing a 7-day strike notice beginning today of failure by the government to implement 2021-2025 Phase 2 CBRS for the financial year 2025-2026, totaling to 2.73 billion. We cannot wait any longer. But don't be surprised, because as we are used to this game, there is no CBA in public universities that we have negotiated without going on strike. And since it is what they want, now we are taking the game to their doorstep.
Bila shaka mtazamaji, imekatika dakika 12 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Wacha tuchukue mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke Tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasipuni.
CP unit ni Punet.
Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about Sawa basi.
Piga piga.
Nasema hata ongea hivi the whole time.
I don't want to go back to brokenness.
Never.
I just love the high life. Siwezi taka kuimagine ati nimesota.
You'll have to watch to find out. Tune in every Wednesday from 7:30 p.m.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukujuza mengi zaidi. Miaka 3 tangu kuapishwa kwake Rais William Ruto unahukumiwa kwa ahadi za mageuzi ya kiuchumi ya bottom up na uhalisia mchungu wa gharama kubwa ya maisha inayowaacha Wakenya wengi wakiwa na wasiwasi. Usiku huu tunachunguza kile Rais William Ruto na Kenya Kwanza wametekeleza, yale yaliyokwama au kwenda mrama, na kwa nini kaya za kawaida zinasema kwamba mafanikio yamefunikwa na bei ya juu ya maisha na misukosuko si haba. Mwandishi wetu Mike Kagongo anatuarifu mengi zaidi.
Na ni dhahiri shahiri kwamba anakuwa amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya.
Rais William Ruto walipoingia Ikulu mnamo Septemba mwaka 2022 aliahidi mpangilio mpya wa kiuchumi wa bottom up uliolenga kutoa mikopo nafuu, makazi, ajira na maisha yenye gharama nafuu kwa Wakenya wa kawaida. Miaka 3 baadaye kuna mafanikio yanayoonekana, lakini pia kuna malalamiko makubwa kutoka kwa wananchi. Katika sekta ya miundombinu na mipango, serikali inaweza kujivunia. Mpango wa makazi nafuu umesajili takriban nyumba 200,000 zikijengwa, huku nyumba zingine 130,000 zikiwa katika hatua ya ununuzi.
Nyumba ambayo ilikuwa inauzwa shilingi milioni 20 unaipata kwa milioni 3 sasa. Ile ilikuwa inauzwa shilingi milioni 7 unaipata kama kwa 800,000. Nyumba ya bedroom 1, bedroom 2, zingine mpaka 400,000 unaweza kumiliki nyumba kupitia mfumo wa affordable housing.
Hazina ya Hustler Fund imetoa zaidi ya shilingi bilioni 72 kwa Wakenya milioni 26, huku kiwango cha ulipaji kikiwa asilimia 83. Serikali pia inasema imeajiri maelfu ya walimu wapya.
Kutoka tuchukue hatamu za uongozi, hakuna mwanafunzi ambaye amekosa fedha zake za HELB. Hakuna mwanafunzi amekosa kwenda shule kwa sababu capitation haikupelekwa. Tumejenga madarasa zaidi, tumeajiri walimu zaidi ya 70,000.
Lakini Wakenya wengi wanasema mafanikio haya yamefunikwa na maumivu ya gharama ya mafuta na mapishi jikoni. Ruzuku za mafuta zilikatwa, ushuru mpya ukaongezwa na mfumuko wa bei ukaongeza gharama ya chakula.
So inaweza kuwa fedha mkononi hazipo, lakini zile huduma muhimu za kimsingi ambayo ni haki yao kikatiba, kama serikali tunahakikishia Wakenya tutahakikisha kwamba hizo tunazidhibiti na muweze kuzipata bila wasiwasi wowote.
Mashaka pia yanaendelea kuhusu mageuzi ya huduma za afya ya Rais Ruto. Mamlaka mpya ya huduma ya afya ya jamii SHA iliyochukua nafasi ya NHIF imekumbwa na matatizo si haba, ikiwemo ucheleweshwaji, upungufu wa fedha na ukosefu wa imani, huku wagonjwa na hospitali wakilalamikia kuwa ahadi ya bima ya afya kwa wote haijafikiwa.
SHA ikianza ilikuwa ni mzuri, unalipa mwezi moja unatibiwa, lakini sasa ukienda kwa hospitali kutibiwa SHA unaambiwa ulipe mwaka mzima ili upate huduma.
Kama serikali kuu tumekuwa tukitoa kiwango chetu cha fedha kuhakikisha kwamba zinakwenda moja kwa moja hadi katika hospitali level 2, level 3 atakana iwe bure, lakini mara nyingi changamoto imekuwa kuwepo kwa madawa katika hospitali zile.
Hata hivyo, hakuna kilichoitikisa serikali ya Kenya Kwanza zaidi ya maandamano ya Gen Z ya mwaka jana yaliyochochewa na ushuru mpya kupitia mswada wa fedha. Vuguvugu hilo lililoongozwa na vijana lilienea kote nchini. Wengi walipoteza maisha katika makabiliano, jambo lililomlazimisha Rais Ruto kuondoa mswada huo na kufanya mabadiliko makubwa serikalini.
Hatua adimu ambayo wachambuzi wanasema ilikuwa mgeuko wa urais wake.
The only thing the president has actually used for the Gen Z demonstration is that now he's used it as an excuse to clamp down on civil liberties. The Bill of Rights has actually been encroached on.
Despite the negative aspects of where he stands and where the government stands, but I think a positive feature is a political goodwill that is already coming from the president, which therefore needs to be exerted at the constitutional, commission or institutional level.
Wakosoaji pia wanaonyesha miradi iliyokwama au iliyojaa utata, ikiwemo kufutwa kwa mikataba mikubwa ya miundombinu kutokana na mashaka ya uwazi, kama ishara ya sera zisizo thabiti na udhaifu wa utawala. Maswali pia yanaendelea kuhusu iwapo taasisi huru bado ni huru kweli chini ya utawala wa Rais Ruto. Kuanzia mahakama hadi tume za usimamizi, wakosoaji wanasema shinikizo la kisiasa na ushawishi wa Ikulu zimepunguza uhuru wao na kusababisha mashaka juu ya mizania ya madaraka kwa kipindi cha miaka 3 iliyopita.
The independent bodies are independent to the letter in terms of the constitutional expectation, but the spirit of independence is not there.
Pengo kubwa lipo kwenye mawasiliano. Wachambuzi wanasema serikali imeshindwa kuwafahamisha Wakenya ipasavyo kuhusu huduma na fursa zilizomo kwenye mipango yake mikuu. Lakini serikali inasisitiza taarifa ipo, ikiwalaumu wananchi kwa kile inachokiita kutojua na kutochukua hatua.
Huduma za serikali zipo na nyingi zinatupita kwa sababu tunapenda kupuuza. Katika miaka hii mitatu tubadilisheni mtazamo wetu, tusiwe watu wa kupuuza mwito wa serikali. Mengine ya kisiasa puuza.
Wanauchumi wanatoa hukumu ya wastani, wakitahadharisha hatua zinazotajwa kuwa shirikishi zinaweza kuwa mzigo wa kifedha bila minyororo thabiti ya utekelezaji, usimamizi na matokeo yanayopimika.
Let him not try and divorce himself. He was part and parcel of that previous government. There are many, many instances under which William Ruto himself defended the debt accumulation. And what we are saying is that that debt accumulation which the government took during Uhuru's time was odious.
Miaka 3 baada ya kuchukua hatamu za uongozi, Ruto ameanzisha miradi inayoonekana kama makazi, ajira za walimu na mikopo midogo. Hata hivyo, mafanikio haya yamefunikwa na gharama kubwa ya maisha, changamoto za kiutawala na hasira za wananchi. Swali kuu ni kama marekebisho ya sera yanaweza kuregesha imani kabla ya awamu yake kuingia hatua inayofuata. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Asante sana Mike Kaguongo kwa taarifa hiyo. Tangu serikali ya Kenya Kwanza kuanza kuchukua hatamu ya uongozi nchini mwaka 2022, serikali hii ilikuwa na ahadi chungu nzima kwa Wakenya, kuanzia kwa mama mboga hadi kwa wahudumu wa bodaboda. Kufikia leo, serikali ya Kenya Kwanza imeadhimisha miaka 3 uongozini. Je, hadi sasa ahadi za serikali hii kabla na baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2022 zimetimia? Hizi hapa baadhi ya hisia za Wakenya kuhusu uongozi wa Rais William Ruto kutoka maeneo tofauti nchini.
Imeingia watu na tunakuombea sana uendelee hivyo, na hata ingewezekana tungekuongezea miaka zingine hata, kwa sababu tutakuwa tutakumia sana, hatuwezi pata president kwa hii Kenya kama hiyo siku nyingine.
Mimi hata singeona vibaya. Nili hata Mungu angetupea mtu mzuri at least anatusaidia, sio ule anakuja hapa anatupea story yenye hakuna. Hiyo haiwezi faa. One time itakuwa tu sawa.
Amekuja na kata na hatuoni faida. Ukija upande mafuta kila siku inapanda.
Mwananchi anafurahia kwamba SHA inafanya kazi nzuri. Jambo la pili ni mambo ya affordable house. Tunaona vijana wamepata kazi.
Na kazi kwa vijana ndio amejaribu kidogo upande wa affordable housing ambapo vijana wamepata kazi, plumbers, electrician na hata wale ambao wamesomea kikosi cha vitu ya engineering.
Nikiwa tulikuwa tunaweza pata pesa, hata ukitoka ukienda kazi unaweza rudi na kakitu, lakini tangu huu President Ruto aingie kwa kiti hii, hata mimi mwenyewe sina kazi, kazi yangu yaharibika juu ya
Nini house, affordable house inajengwa katika ardhi ya serikali, pesa ina nini, Mkenya ndiye ananyang'anywa alipe by force.
Kwa upande wa kupunguza gharama ya maisha, serikali kwa upande moja, kwa njia moja na nyingine inajaribu, Lakini sisi
Eti SHA huwezi tibiwa kama huna birth certificate. Hiyo ndio shida.
Tukiingia michezoni ni kwamba Kenya Police Bullets imejikatia tiketi ya nusu fainali ya michuano ya kufuzu kwa ligi ya klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake. Mabingwa hawa wa ligi kuu nchini Kenya waliandikisha ushindi wao wa pili wa kundi A baada ya kuitandika Denden FC ya Eritrea mabao 2-0 ugani Nyayo leo mchana. Mabao haya yalifungwa na Emily Kemunto Moranga na Zaina Namulembe. Sasa kikosi cha kocha Beldin Odemba kitakutana aidha Jeshi la Kujenga Nchi FC ya Tanzania au Yei Joint Stars FC kutoka Sudan Kusini kwenye raundi ya muondoano.
To convert the chances is to train. It's just to make sure that we train. As I said earlier, we created a lot of chances. So the others, we have 2-3 days to work on and make sure that we get our goals. Sijui kusikia akisema, lakini wacha tuseme whoever atakuja, sisi tuko tayari, tulikuja tournament kucheza na opponent wote ule tutapata.
Mbali na taarifa hiyo, waziri wa michezo nchini Salim Mvurya mapema leo aliandaa mkutano wa kujadiliana jinsi ya kuendeleza hali ya michezo katika uwanja wa Kasarani. Hafla hiyo ilihudhuriwa na mashirikisho mbalimbali nchini huku lengo kuu ikiwa ni kuendeleza hali ya mchezo nchini. Aidha, waziri alidokeza kuwa wizara yake imejitolea kukuza talanta mbalimbali nchini kupitia kwa ushirikiano na serikali kuu.
We are not isolating specific federations. What we have agreed for all federations, they have to improve on their governance. For example, if they do elections, elections have results. So we don't have a situation where people create a longer conflict which will retard the talent that they are responsible for. So I know there are some with the issues, some are here, some are not here, but what I've agreed is that they need to sort out their issues.
One, most importantly, is that they are going to hasten the implementation of awards for athletes because we need to motivate these athletes to perform up to the global stage.
The ministry also in return expects us, and the government expects us also to reciprocate by having a good governance order.
Kwingineko ni kwamba vuta ni kuvute baina ya wanachama wa baraza la mchezo wa kriketi kutoka kaunti zote 47 nchini pamoja na shirikisho la mchezo wa kriketi inaendelea kushuhudiwa huku Kenya ikijiandaa kuandaa ligi ya T20 kuanzia mwezi Novemba mwaka huu. Baadhi ya malalamishi ya baraza la mawaziri ni kuondolewa ofisini kwa afisa mkuu mtendaji, tukio wanalosema limekiuka katiba ya Kenya. Aidha, walieleza kuwa mipango ya kuandaa ligi ya kriketi ya T20 bado haijaanza, jambo ambalo linachangia kuzoroteka kwa mchezo wa kriketi nchini.
It is false, misleading and damaging to the reputation of the federation. It undermines the authority of the board under Article 8.4.3 of the Constitution, which vests sanctioning of tournaments in the board, not the CEO. In the minutes of 6th of May or 17th of June 2025, there was a full payment for the commitment for the tournament, and all the documents were signed between the sponsor and the board. Then later, they twisted that now they don't want the tournament to proceed.
Mtazamaji, dakika 27 imekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Kufikia hapo sina la ziada na pigilia msumari wa mwisho kwenye upeo wa TV47. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Roda Nyamae. Kama kawaida, kama dawa, kila siku ya Jumatano Dr. Ofweneke yuko hapa studioni, kwa hivyo usibonyeze kidude. Alamsiki.